Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaif haluk?
Alhamdulillah.
Bila shaka mambo yako vizuri eh? Naam, ikiwa ni hivyo tayari msikilizaji wetu hapa ana hamu ya kutaka kufahamu ni mambo gani hayo ambayo mimi na yeye tukiyafanya mambo hayo itakuwa ni sababu ya malaika kuweza kutulani na kututakia dua mbaya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karibu, uwanja ni kwako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, fa akhi wa ukhti, ndugu yangu msikilizaji pamoja ndugu yangu mtazamaji wa kipindi cha Fahimtul An, tukiwa leo katika mfululizo wa vipindi ambavyo vinakujia muda kama huu, na leo unwani kubwa ya kipindi chetu tutazungumzia man tal'anhu almalaika. Kuna asnafu minan nas, kuna baadhi ya viumbe katika watu wanalaaniwa na malaika. Na nikizungumzia malaika nazungumzia malaika wa rahma, lakini nazungumzia na malaika viumbe ambao kama Allah alivyosema, la yasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun, kwamba hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vile ambavyo wameamrishwa, wa yaf'aluna ma yumarun, na wanafanya yale ambayo wameamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja katika aya aliposema Allah Jalla Jalalu, ulaika jazaohum anna alaihim la'natallahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Allah Jalla fi ula alipotaja aina za watu ambao wanalaaniwa akasema kwamba ulaika jazaohum, hakika hao basi hao malipo yao, anna alaihim la'natallah, hakika ni juu yao laana ya Mwenyezi Mungu, wal malaikati wan nasi ajma'in, na malaika na watu wote. Hii aya inataja sinfu minan nas, sinfu minal basharia ambao wanaingia kwenye laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sinfu al-awwal, aina ya mwanzo, bali katika upande wa pili pia kuna baadhi ya viumbe malaika hawawi karibu nao, hawawalani, lakini malaika wa rahma hawawi karibu na wewe. Yani tukizungumzia kama vile mathalan mtu akiwa mchafu au mtu akiwa amekuwa amepata josho kubwa, amepata janaba kisha hajaoga. Na ndio maana mpaka imekuja katika hadithi kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, yarqudu ahaduna wa huwa junubun, je, alale mmoja wetu akiwa naye na janaba? Qala naam idha tawadha, ndiyo, lakini akitawadha. Na yote kwamba kipindi wakati uko mchafu, malaika wa rahma hawi karibu na wewe kwa sababu ya hali yako uliyokuwa nayo. Hivyo hivyo kuna tulifanya kipindi tukazungumzia nyumba aina 8 ambazo huwa haziingiliwi na malaika, tukusudia malaika wa rahma. Lakini leo biidhnillahi taala tunagusa viumbe ambao wanalaaniwa na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aswinfu al-awwal anahesabika ni katimu al-ilmi shar'i, yule anayeficha elimu ya sheria. Na hii imetajwa katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Kika wale ambao yaktumuna ma anzalna min albayinat, wanaficha yale ambayo tumeyateremsha tumeweka wazi kwa watu, walhuda min ba'di ma bayyanahu linnas fil kitab. Kisha Allah sema ulaika yal'anuhumullah, watu ambao wenye kuficha ilmu waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, elimu ya sheria, hao Mwenyezi Mungu anawalani. Wayal'anuhumul la'inun, na wana walani wale wenye kuwalani, wanasema hawa ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayal'anuhumul la'inun dalilu ala du'ai almalaika ala katimi alilmi ash-shar'i, wanasema wanawazuoni rahmatullahi alayhim, wayal'anuhumul la'inun, wanawalani hao wenye kuwalani, wanasema ni dalili kwamba malaika wa Allah wanamuombea dua mbaya yule ambaye anaificha elimu ya sheria. Allainun hum malaikatullah walmu'minun wa kilahuma awrada Ibn Jarir fi tafsiri al-aya, asema allainun wanaingia malaika na wanaingia hata waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile katika baadhi ya watu ambao wanaolaniwa na Allah Jalla Jalaluhu, Katika kundi la pili, la'nullahi liman sabba ashaba nabii sallallahu alaihi wasallam, wanalaniwa na malaika wale ambao wanawatusi masahabi. Masahabi wamefanya kazi kubwa, bali na ndio maana baadhi ya shuara wanavyowasifu masahabi ya Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, sifa zao walivyokuwa na ushujaa na imani na ilmu, halafu wakatokea watu wakawatusi. Hawa wanaingia katika kulaniwa na malaika. Angalia Mwenyezi Mungu jalla, jalla fi'ula alivyowataja masahabi aliposema, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, waliotangulia waliopata fadhla ni wale wa mwanzo, min almuhajirina, na hii ni fadhla yao Mwenyezi Mungu akawatanguliza. Muhajiruna ni bora zaidi kuliko maansar umuman, na sio kwa mmoja mmoja, tunazungumzia kwa ujumla, muhajiruna afdalu min alansar. Na haya ni maneno amesema Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi kwamba wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansar, kisha walladhina ittaba'uhum biihsan, kisha wale ambao waliowafuata wao kwa wema, radhiyallahu anhum wa radu anhu, wa a'adda lahum jannatin tajri min tahti al-anhar, wa a'adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar. Kisha Mwenyezi Mungu akasema amewaandalia wao pepo inayopita chini yake mito, khalidina fiha abada, dhalika alfawzu alazim, kwamba huko ni kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Bali vile vile imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ashabi amanatan li ummati, masahaba zangu ndiyo ambao wanaonesha amani kwa umati wangu. Fa idha dhaba ashabi atat ummati ma yuadun, umati wangu watapatwa na yale ambayo wameahidiwa. Lakini vile vile imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni hadithi anaisimulia Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man sabba ashabi fa alayhi la'natullah, atakitukana sahabi zangu, akasema wamertadi, akasema walikuwa makafiri, akasema walikuwa waoga, akasema lolote ambalo ni la tusi. Mtume wa Mwenyezi Mungu asema man sabba ashabi fa alayhi la'natullah, atakayewatusi masahabi zangu basi laana Mwenyezi Mungu imshukie, wal malaikati wan nasi ajma'in, na laana ya malaika na laana za watu wote. Rawahu at-Tabarani fi Mu'jam al-Kabir. Bali imekuja katika riwaya ya Anas vile vile radhiallahu anhu fi ziyada la yaqbalu Allahu lahu sarfan wala adla yawm al-qiyama, kwamba Mwenyezi Mungu hatokubali fidia ya aina yoyote maadamu umemtusi sahabi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kundi la pili wanaolaniwa na malaika ambao Mwenyezi Mungu laana zao anazikubali kuweza kumfikia yule aliyolaniwa ni mansaba ashab Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye atatukana masahabi wa Mtume alaihi salatu wasallam. Na anasema ukitaamali hizi hadithi utazikuta zote zinakuja kutaja ubora wa hichi kizazi, na ukimwona mtu anatusi masahabi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi itabidi umtuhumu katika dini yake. Lakini vile vile katika kundi la tatu linalolaniwa na malaika, lanu almalaika liman yushiru bihadidati ila akhihi, yule mtu ambaye hutumia silaha kumwashiria ndugu yake. Tumezoea wakati tufanya mzaha, umeshika kitu, jiwe, umeshika kisu, umeshika panga, mwingine ameshika bastola, hasa akamtishia amani ndugu yake, malaika wanakulani kipindi kile. Na tunapozungumzia laana ya malaika, tuzungumzie kiumbe ambaye, tuzungumzia kiumbe ambaye laana yake inafika kwa Mwenyezi Mungu anaikubali. Ukhuwa, na sio kwamba iwe ni ndugu tu labda kwamba ni ndugu wa Uislamu, hata ikiwa ndugu yako baba mmoja. Imekuja katika hadithi anasimulia Abu Huraira radhiallahu anhu qala Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam, kusema Abul Qasim amkusudia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, qala man ashara ila akhihi bihadidatin, atakayemwashiria ndugu yake kwa chuma, fa innal malaikata tal'anuhu, malaika wanamlani, hatta yadaa, mpaka aache. Wa in kana akhahu li abihi wa ummihi, akhrajahu Imam Muslim. Hata kama ni ndugu yake anayemwashiria, baba mmoja mama mmoja, Lakini kile kitendo cha kushika silaha ukamwashiria kumfanyia mzaha, basi malaika kipindi kile wanakulani, wanakulani mpaka uache. Na hapa imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba wewe hujui, inawezekana shetani akaitoa kwenye mikono yako. Shetani inawezekana silaha ile akaitoa kwenye mikono yako ikamdhuru ndugu yako. Mwingine anaweza kuwa masokoni, mtu akuta mtu kashika nazi, wewe nitakuua, akafanya kama vile airusha, au wakati mwingine akairusha ikapiga sehemu nyingine. Hii imekuja makatazo makubwa mpaka inaambiwa kipindi kile unalaaniwa na malaika. Idadi gani? Idadi yake anayejua Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika kipindi kile wanaokulani idadi yake anayejua ni Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala. Na imekuja la yahillu limuslimin an yurawia muslima, haifai kwa Muislamu kumtisha ndugu yake Muislamu. Qala an-Nawawi rahimahullah, Imamu an-Nawawi anasema maneno mazito, asema fi takidu hurmati al-muslim والنهي الشديد عن ترويعه وتخويفه وتعرض له بما قد يؤذيه. Asema Imamu Nawawi, hapa inaonekana heshima ya Muislamu na katazo kubwa kabisa kumtisha au kumpa hofu, hata ikiwa ni ndugu yako wa baba mmoja mama mmoja. Bali hadithi nyingine ambayo imekuja katika maana hiyo hiyo wasema la yushiru ahadukum ila akhihi bisilah, asimuashirie mmoja wenu ndugu yake kwa silaha, fa innahu la yadri, kwa sababu yeye hajui. Fa innahu la yadri, kwa sababu yeye hajui. Ahadukum la'alla ash-shaytana yanzi'u fi yadihi fayaqa'u fi hufratin minan nar, rawahu Imam Muslim. Anasema mmoja wenu asimwashirie ndugu yake kwa silaha, kwa sababu hajui shetani anaweza akaichomoa kwenye mkono wake pale, alafu ikamuingiza yeye katika shimo la moto wa Jahannam, sababu anaambiwa kaua. Hata kama kuna kiumbe kasababisha, lakini umekatazwa wewe. Kwa hiyo hii inaonekana wazi kabisa kuonekana jambo hili linakuwa lina uzito mkubwa, na ndio maana Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam katika mambo ambayo ameweza kuyakataza imekuja katika hadithi ya Jabir, marra rajulu bisihami fil masjid, alipita bwana mmoja na mishale msikitini. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia amsik binisaliha, basi shika hiyo mishale yako sehemu zake za makali, bimaana uzishike mwenyewe, uzihifadhi zisije zikamchoma mtu. Bali vile vile Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam katika kuonesha katika hili jambo lilivyokuwa na uzito mkubwa ni kuweza kulifunga kwamba wewe unaingia kwenye laana ya malaika mpaka uweze kuacha. Lakini vile vile katika baadhi ya viumbe ambao wanalaniwa na malaika ni tilka almar'atu almumtania an farashi zawjiha, yule mwanamke anayekataa anapoitwa kitandani. Hili wanawake wengi wanaona kama jambo la kawaida sana, yani huwa mwenyewe aamua pale anapojisikia, yani aweza akaitwa akasema kwamba hajisikii. Kwa hiyo madamu hajisikii, basi maana yake yeye anaweza akakataa, au mwingine akatumia lugha ngumu ya kuweza kumwambia mumewe. Huyu ni mwanamke maluna, mwanamke analaniwa. Kusema maluna maana yake analaniwa. Na imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo anaisimulia sahabi mtukufu Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha daa ar-rajulu imra'atahu ila farashi falam ta'ti, kwamba mtu anapomuita mkewe kitandani kwake kisha akakataa, fabata ghadhbana alaiha, mume akalala ana chuki juu ya lile tendo alilofanyiwa, la'anatha almalaika hatta tusbih, ule mwanamke hulaniwa na malaika usiku kucha. Hadithi ambayo nimekuja ni muttafaq alaiha. Bali imekuja katika riwaya nyingine, idha batatil mar'atu hajira li firashi zawjiha, atakapolala mwanamke kahama kitanda cha mumewe. Na kukihama si kwamba kulala kando au kulala chini, kule kuitwa kukataa kakihama kitanda, basi laanatha almalaika hatta tusbih au turaja, analaniwa na malaika mpaka asubuhi, au yeye mwenyewe aombe radhi, manake aweze kuitika wakati ameitwa. Vile vile Hadithi nyingine, kila hadithi inayokuja inaonyesha uzito ya lile jambo ambalo limemfanya mwanamke kukataa na anaingia kwenye laana. Na mimi ilikuwa sio siri, nilikuwa na siamini kwamba mwanamke anaweza kasikia hadithi hii alafu akakataa. Siamini, kwa sababu wakati mwingine kama una udhuru Allah anakujua, na hata mume akilazimisha, sababu una udhuru wa kisheria, uingii kwenye laana. Lakini isiwe mpaka unapokuwa wajisikia hali fulani ndio wewe unakuwa uko mbio mbio. Usipojisikia, ili jambo ni sala jingine kwa mwanamume. Na ndio maana imekuja hadithi nyingine ambayo ameitaja, imekuja vile vile katika Sahih Muslim, anaisimulia sahabi mtukufu Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, yaqul walladhi nafsi biyadihi ma min rajulin yad'u imra'atahu, asema walladhi nafsi biyadihi, na hapa na yule ambaye nafsi yangu ipo kwenye mikono yake. Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam anaapa kwa dhati ya Mola wake jalla fi'ala, ma min rajulin yad'u imra'atahu, hakuna mwanamme yoyote anamuita mkewe ila firashi fataaba alayhi, alafu akamkatalia, illa kana alladhi fi samai sakhitan alaiha, watakuwa walio mbinguni wamemchukia, hata yardha anha, mpaka mume amridhie mke wake. Bimaana sio mpaka asubuhi, la, mpaka mume aridhike. Kwa leo hata ile asubuhi akiamka bado mume ana mazonge na vile alivyofanyiwa, huyu mwanamme inakuwa ni sababu ya huyu mwanamke kuingia kwenye laana mpaka afanyiwe tendo ambalo litamfanya aridhike. Na hapa inaonekana uzito mkubwa wa hii hadithi. Asema fa idha kana hadithi sabiqa tualliq lana biwaqti sabah, hadithi zilizopita zazungumzia kwamba huyu mwanamke kama ataona tulana za usiku yani kama vile hazina nguvu, ni mpaka asubuhi tu alafu imeisha, au biaujati an dhanbiha, au hadithi ambayo imekuja mpaka awe atarudi ya kuweza kumfurahisha mume wake. Asema hadithi hizi ambazo zimekuja sasa hivi, inna hadha alhadith alaqa as-sukht alilahi biridha zawji, imefunga chuki za Mwenyezi Mungu, sababu watakuwa walio mbinguni, mwenyewe Allah pia yuko mbinguni. Asema illa kana alladhi fi samaa, watakuwa walio mbinguni, Allah na malaika, na mbingu ina malaika wengi sana, wengi mno, akiwemo Allah. Hadithi asema fa inna hadha alhadithu alaqa as-sakht al-ilahi biridha az-zawj wa qad yakunu dhalika qabla tulu' al-fajr, inawezekana nikawa ni kabla kuchomoza alfajiri, wa qad yakunu ba'dahu wa rubbama yakunu akthara min dhalik, inawezekana ikawa pia ni masiku yakapita hapo. Kwa nini? Kwa sababu mume hajaridhika. Hii lote ni kuonesha namna gani mwanamke atakiwa aweze kujichunga sana na kuweza kumuudhi mume wake, hasa wakati ambao ameitwa katika jambo maalum. Lakini vile vile katika jambo ambalo linakuwa ni sababu ya laana, laanul malaika liman intasaba ila ghairi abihi, mtu ambaye anamkataa mtoto wake. Sasa hivi imeenea sana, au mtoto naye kujinasibisha na baba ambaye sio babake. Hawa viumbe hawa wanaingia katika laana, malaika wanalani. Wewe una mtoto wako, unajua sawa mtoto wako, alafu unamkataa kwamba huyu hapana, huyu simjui, huyu sio wangu. Mpaka watu wanaende wakatafute vipimo, wakapime, watazame, lakini baada ya yote unasema hapana, huyu sio mtoto wangu. Ndio mpaka imekuja katika hadithi ya Ali radhiallahu ta'ala anhu ambayo imekuja ikisema, man daa ila ghairi abi fa alayhi la'natullah wal malaikati wan nasi ajma'in, yoyote atakayejinasibu na baba ambaye siye babake, basi juu yake laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani kwa kuharibu utaratibu mzima wa familia. Huwa anaweza akaingia sehemu akaoa wakati kwamba la haijuzu kuoa. Kuna baadhi ya mambo mbalimbali, lakini kule kumkataa mzazi, ili jambo lina uzito mkubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hata vile vile mtoto naye kuweza kumkataa baba yake, baba kumkataa mwanawe, jambo pia lina uzito mkubwa. Man daa ila ghairi abihi wa huwa ya'lam faljannatu alayhi haram, rawahu al-Bukhari. Yule ambaye atakayemtaja baba ambaye siye baba yake wa kweli, Basi na yeye mwenyewe anajua kwamba huyu sio babangu. Fa innal jannata alayhi haram, pepo ya Allah kwake ni haramu, pepo ya Allah kwake ni haramu. Kuna baadhi ya viumbe ambao wanaonekana kwamba wanalaana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo wanavyovifanya, na hawa malaika wa rahma wamewekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kufanya mambo kama hayo. Nimalizie mtu wa mwisho, tufungue mlango wa maswali. La'nul malaika liman ahdatha hadathan au awa muhditha, amelaaniwa na vile vile na malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala yule ambaye atakayefanya tukio kubwa likawatisha watu au akazusha jambo katika dini, kwa sababu jambo kama hili linaharibu mfumo mzima wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imekuja katika hadithi ya Anas radhiallahu ta'ala anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qal man ahdatha hadathan fa alayhi la'natullah, atakayefanya tukio zito ambalo amezusha katika dini au tukio zito likawapa fadhaa watu, basi fa alayhi la'natullah, juu yake laana ya Mwenyezi Mungu wal malaikati wan nas ajma'in. Imekuja riwaya hii katika Imam al-Bukhari, wajaa fi sunani Abi Daud an Ali ibn Abi Talib. Imekuja vile vile katika sunan Abi Daud katika hadithi Ali ibn Abi Talib, man ahdatha hadathan au awa muhditha, yule atakayefanya tukio la uzushi likawapa fadhaa watu, sawa sawa tukio hili hasa likiegemezwa na masala ya dini, au awa muhditha, au akampa makazi huyu mtu anatafutwa, akatafuta sehemu akamficha, fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nas ajma'in. Na hapa wanasema hii man ahdatha hadathan, kwamba hili linachukua maana nyingi. Mojawapo ni al-ibtidaa fi dinillah, ni kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mina ihdath umuri dunya, kuzusha katika mambo ya kidunia ukawapa fadhaa watu katika mambo makubwa, min aljaraim, yale matukio ya ukatili kama ambayo yameenea kuweza kuwafadhaisha watu na watoto wao. Sasa hivi mpaka imekuwa watoto yani akizunguka tu muda mdogo unakuwa na hofu, kiza kikiingia umuoni una wasiwasi. Hii pia inaingia katika eneo la mtu atakayezusha jambo likawapa fadhaa watu. Kwa hiyo au wewe ukampa makazi mtu ambaye anatafutwa, basi huyu anaambiwa laana ya Mwenyezi Mungu inamshukia na malaika na watu wote. Hivyo basi, ndugu yangu msikilizaji pamoja na ndugu yangu mtazamaji, kuna baadhi ya vitu atakiwa ujikinge navyo sana, kwa sababu kuvifanya kwako ni sababu ya kuweza kupata laana ya wale viumbe ambao unao Mwenyezi Mungu amewaleta wa kuombea rahma, wa kuombea fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakuta wale viumbe ambao wanakulani. Bali mimi nimalizie katika baadhi ya vitu ambavyo ni vigumu sana katika maisha, na ujumbe kabisa mimi niwapelekee kama vile wale madalali au tuwaite wapiga debe. Mpiga debe ni kiumbe mmoja mzuri sana, anafanya kazi nzuri. Mpiga debe anamfanyia wepesi yule msafiri aliyokuja pale, hajui gari itaondoka saa ngapi, apande gari gani, lakini mpiga debe yule yule anamfanya msafiri aingie kwenye kipindi kigumu. Atakuwa kwa sababu ya shilingi 1000 au 2000 aende akamuingize kwenye gari ambayo anataka kuondoka mwenye saa 12, aje apande gari, abaki kwenye gari aondoke saa 4. Hatambui mpiga debe huyu mtu anayemuudhi namna hii ni mtu gani. Msafiri ni mtu ambaye katajwa kwenye Qur'an. Msafiri ameambiwa ni Ibnu Sabil. Wanawazuoni waliposema Ibnu Sabil, haya mkati msema mtoto wa njia ni msafiri. Mtoto wa njia ni msafiri, hata talibu akaingizwa, lakini msafiri ni moja katika tafsiri nzuri ambayo msafiri kapewa ofa ya dua kwa sababu atakumbana na changamoto tofauti tofauti, atazitatua kumuomba Allah na dua yake inakubaliwa. Wewe mpiga debe unaenda kumuudhi kiumbe ambaye ana dua, leo kama atachomoa maneno mawili alafu ayasukume kwako, yanaweza kukudhuru wewe pamoja na watu wengine waliokuzunguka. Kwa hiyo tukizungumzia masala ya Dua, maombi, kuna vitu takiwa tusivichezee sana wallahi. Kuna kiumbe tangu akiamka mpaka ikifikia usiku kasafirisha watu wangapi, wote kawaudhi, na sio siku moja, ni kazi yake, inawezekana na miaka 5 na miaka 10. Na ndio maana utajikuta wakati mwingine hufanikiwi, kwa sababu yule inawezekana ana watoto, ulikuwa anataka kuondoka mapema, alafu wewe ndio umemsababishia madhara ya kuweza kuondoka muda mrefu. Watoto wanamlilia njaa, wewe ni sababu. Kwa kuna baadhi ya vitu usiweze kudharau, ukaambiwa kwamba kuna kiumbe na kulani, alafu ukaona kwamba ni jambo la kawaida. Mimi nazungumzia malaika, lakini toka hata viumbe wa kawaida unaowaona. Jamani, tuwe na hofu sana tunapoambiwa kuna baadhi ya mambo ukiyafanya yanaweza kukuingiza kwenye matata. Viumbe ambao wanasimamia kazi ya udalali au wapiga debe, hawa watu watakiwa wawe makini sana, wanataamali na viumbe ambao wana dua makbula, dua zenye kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu. Kumuudhi huyu ni sababu ya wewe kupata madhara makubwa. Mimi nikimalizia, nikiwaona hata wale mahujaji Makka na askari wanafanya kuogopa mahujaji, wakiwaambia ni dhuyufu rahman, wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lafdhi zao zipo nyepesi mno mpaka zimekuja mbele. Jamani, kabla ya kuingia mahujaji wanafanyiwa semina. Jamani, kuna watu wanaokuja wanatoka mbali, watu wamejinyima kila kitu kwa ajili ya kuja hapa kuja kufanya ibada. Kweni tahadhari nao, mjichunge na lafdhi ngumu, kwa sababu inawezekana mtu akakusukumizia maombi yakaweza kukudhuru. Kwa maana hiyo tuchunge sana, ukiambiwa kuna baadhi ya mambo ukiyafanya yanaweza kukudhuru, kwa sababu kuna viumbe ambao hawana maasi wanakuombea dua mbaya na inawezekana ikakuathiri katika maisha yako. Dumtum ala khair wa ila liqa. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.